Akawa na mshangao milioni 100 na ushee hivi 120.
120.
Umekuwa ni mtu ambaye unapokea madili mengi sana. Hebu niambie unawazidi kitu gani watu wengine?
Yeah. Watu wengi wasanii wengi wakipewa kazi hawafanyi kazi, ila wanachukua fedha and then wanaenda kufanya mambo mengine, watu waliowapa hela wanawadharau. So ni tofauti na mimi. Mimi nikipata kazi kama hii utaona napiga beti nitaipeleka katika level nyingine. Napiga beti wataona utofauti. Yes, yeah.
Umekuwa mtu ambaye uko karibu sana na Diamond Platnumz. Mwanzo umelizungumzia swala la Hanstone, lakini pia umegusia kwamba Hanstone alikuwa akiandika nyimbo za wasanii wengi.
Yeah.
Moja kati ya sababu ambayo inasemekana Hanstone kuondoka ndani ya WCB ni kumwandikia nyimbo Nandy. Hili kwanza kuna kweli ndani yake?
Sio kweli, sio kweli. Yeye ameshindwa kuvumilia. Amekuwa uvumilivu umemshinda, ameona eti anaweza kutoboa. Lakini alikuwa ameshaandaliwa fungu kubwa zaidi ya milioni 300 nadhani kwa ajili ya kumboost. So kitu pekee ambacho Diamond anasema bana, mimi nashukuru Mungu anaweza kuta ameniepushia. Unaweza kuona unamsaidia mtu mwingine baadaye anakuja tena kuanza kugeuka na kufanya vitu vya hovyo. So ukisoma kwa ule dogo sio kumpa kichwa, ni wa kumfanya Diamond amsamee, amuonee huruma, amsamee, ampe nafasi nyingine, nafasi ya pili. Yes.
Ni kweli saa ya Diamond imenunuliwa kwa gharama ambayo umeizungumza?
Ni kweli aso bwana, na hiyo ambaye anabisha aso bwana, vitu vyote vipo, marisiti kila kitu. Kuna mtu anasema eti risiti gani ya mkono? Yaani unajua mtu hajafika Marekani alikuwa ni mwehu. So unajua mtu ni mwehu. Waliopo Marekani hawabishi, wewe uko huku unabisha. Aso bwana, ni mtu akili kichwa ni kibovu. H Baba, Mwijaku ni watu ambao wameshachanganyikiwa.
Ndio.
Mtu ameshavurugika kwa kichwa kabisa. Ukimwona H Baba ni mtu ambaye macho yake kwanza yanacheza cheza hivi, ni kama kichwa hakijakaa vizuri. Sasa na wakisikia madili kama haya tuna sign, ndio wanachanganyikiwa kabisa. Juzi Mwijaku alisign pale dili, oh, eti nimepewa na gari na kila kitu. Wale jamaa mimi nilikuwa nawajua. Au sio bwana?
Hao ambao alisaini na Mwijaku.
Nilikuwa nawajua. Au sio bwana, mambo yao ni ya ujanja ujanja. Sasa mwisho wa siku ni kwamba gari hakuna nini, hali ni mbaya. So that enough. Also bana, for me I'm happy for that.
Baba Levo, Baba Levo, kuna mtu anaitwa Ustazi Juma na Msoma. Amekuwa akimdisi sana Diamond. Ni nini hasa Diamond alimfanyia Ustazi?
Kama kweli ule mzee anamdisi Diamond, basi ule mzee ni mwehu. Nendeni mkamwambie. Kama kweli anamdisi Diamond, basi yule mzee ni mwehu.
Baba Levo kasema.
Au sio bana? Kwa sababu sisi leo tunataka tumdisi yeye. Au sio bana, alipigisha watu magoti na kila kitu. Zile laana ziko zinamrudia. Au sio bana, ndio yuko anayeuka.
Anasema Diamond anafanya show kwenye grocery.
Amelaaniwa.
Msanii anatakiwa kuiwakilisha kimataifa, sisi ni Harmonize.
Sawa.
Lakini
Amefanya show wapi Harmonize? Amefanya wapi kama sio shifudi ya kule?
Umeonekana Baba Levo. Sasa unaenda wapi? Hatujamaliza bana. Unaenda wapi?
Bora wewe.
Sisi tuko na wewe, unaenda wapi? Mbona kama unatukimbia? Umeonekana kama design fulani hivi unamwattack sana Harmonize mzee. Harmonize alikukosea nini Baba Levo?
Hana kosa lolote alilofanya, ila yeye ndo mtu pekee ambaye alinishambulia mimi, akaenda akatumia mpaka viongozi wa serikali kunishambulia kwamba Baba Levo amesambaza picha zangu za uchi, akatupeleka polisi na kila kitu tufungwe.
Ndio.
Kwa hiyo sio mimi.
Wewe una shida yote na Harmonize?
Mimi sina shida naye, yeye ndo alinishambulia mimi. Mimi sina shida naye yoyote, so bana. Lakini kitendo alichokifanya cha kujifanya kwa kunisingizia video ajichukulie mwenyewe, au sio bana, wajishuti wenyewe, alafu mwisho wa siku atupe eka na atumie viongozi wa polisi kuweza kuenda kututangaza sisi kwenye nanili. Hilo ndo ambalo lilinikera sana.
Hilo jambo lilikuuzi. Yuko nchini Marekani na anaonekana akifanya show.
Atarudi soon. Show zake zinakuwa ni show zake zinavyo promoter hawezi kuvumilia yale mambo.
Baba Levo, unajua imefikia hatua sasa hivi umeshakuwa kama boss. Unajua 120 ni hela nyingi sana kibongo bongo.
Yes. Yes, yes, yes. Yes.
Kwa nini unaendelea kuwa chawa ndugu yangu, isifikie hatua za sasa hivi na wewe uwe na mgahawa wako?
Mimi Diamond ni shabiki wake, kwa kunitoa kwa Diamond haiwezekani ndugu yangu. Kama kuna mtu yoyote anafikiria anaweza kunitoa kwa Diamond, hilo haliwezekani.
Anafeli.
Swala sio kuondoka kwa Diamond, swala kutengeneza na wewe empire yako.
Mbona kama
Sasa umeshakuwa mkubwa.
Empire ninayo, nina wasanii wangu, soon naachia video na kila kitu. So all in all, kumsupport Diamond sitoacha, au sio bana? Na Wasafi sitoki mpaka nifukuzwe.
Na kukufukuza ni nani? Diamond.
Labda Diamond mwenyewe anifukuze, aseme bana Baba Levo sikutaki. Kama Diamond niko naye sitoki pale.
Umebahatika kuisikiliza albamu ya Alikiba?
Nimebahatika kuisikiza albamu ya Alikiba. Ni nzuri, inatosha, au sio bwana? Kwa hiyo aendelee na mambo yake, kwa sababu yeye mwenyewe hatusupport mambo yetu naye. Anataka sisi ndo tuwe vielele na nini.
Na wewe utakuwa kielele.
Na mimi sasa nimeamua ndugu yangu, kama mbwai mbwai.
Kigoma mwenzio.
Sawa, lakini mimi mwenyewe nakiomba ni support, napata madili, lakini hata kusema hongera hamna. Anajifanya ndo kiherehere. Sasa subiri. Mr. Pan, Something and after that give me money.
Mimi unajua kidogo Swahili. Baba Levo mwanangu. Baba Levo mwanangu, Pigabet mzuka sana, number one, moja. And that's why we choose Baba Levo, because Baba Levo number one, Pigabet number one, pamoja.
Yes. Yes. Yeah, okay.
Sawa.
Thank you. Nadhani mmesikia wenyewe kama Baba Levo number 1. Sasa nadhani tuanze tuongee machache ili tuweze kuendelea mambo mengine. Si ndio hivyo jamani? Kwanza kabisa nashukuru kwa kuona wingi wa mic hapa, waandishi wa habari mmekuwa mkinisupport kila kwenye jambo langu, na mimi nimekuwa nikisema wazi kabisa kwamba bila nyie mimi siwezi kusogea, mimi siwezi kwenda, au sio bana? Leo hii umeona tuna sign kuwa ambassador wa Pigabet, ambao Pigabet kiuhalisia kabisa nitatoa sifa zake hapa na mtaenda kupambanisha na kampuni zingine, mtaona utofauti. Sifa ya kwanza ya Pigabet, ya kwanza kabisa ambayo iko tofauti na makampuni mengine, Pigabet una uwezo wa kubeti kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 10. Yaani mkeka mmoja unaweza ukaweka shilingi milioni 10, you can put 10 million in one bet. Do you understand? Kwa shilingi moja unaweza ukashinda mpaka milioni 500. Ni wewe mkeka wako umeweka mkeka mrefu kiasi gani, na hela unazoshinda, kwa sababu na hii iko tofauti na kampuni zingine. Kampuni zingine ukishinda milioni 100 kukulipa na maana heka heka. Umeona bana? Mpaka uanze kutoa milioni 3 3, milioni 2 2, milioni 5 5, lakini kwa Pigabet ni tofauti. Pigabet wana ushirikiano au ni zao kutoka katika kasino mbili Tanzania ambazo ndizo kubwa kuliko kasino zote Tanzania, Le Grande Casino na Palm Beach Casino. Kwa hiyo wewe ukishinda leo hii shilingi milioni 500 Pigabet, hauna haja ya kusumbuka kupata hela zako. Unaenda kasino, wanakutolea kasino cash, au kama unataka kuingiziwa kwenye account, wanaingiza kwenye account, au kama unataka kuingiziwa kwenye simu yako, unaingiziwa kwenye simu yako. Ni wewe vile ambavyo unataka, lakini unachukua fedha yako yote cash. Ni tofauti na kampuni zingine. Mimi nabeti sana, hamna mtu ambaye hajui katika nchi hii kama Baba Levo ndio namba 1 kwa kubeti mikeka. Nimeshawahi kushinda fedha nikiwa niko Kigoma, nimeshinda fedha ndogo tu milioni 16, lakini hiyo kampuni ilinizungusha hiyo hela mpaka miezi miwili ikaisha. Inanilipa mara milioni 2, wananivizia ni hela zangu ziendelee kubaki kwenye akaunti ili niweze kuzicheza tena niliwe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni tofauti sana na Pigabet.